Waliosoma, kwa sababu tangu Mungu anamuumba alijua huyu mtu ataishi. Mimi nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja alikuwa amenipita darasa moja, tulikuwa tunasoma naye shule moja. Yule ndugu alikuwa kichwani ni empty. Unajua empty? Ukimpa hata mtihani wako aingie bado atafeli. Haleluya, haleluya. Wewe ulishampa mtu mtihani aingie, anaingia mpaka na jina lako. Kwenye mchezo nini wewe? Nakumbuka kusoma ilibidi walimu wamwekee mpango maalum akiwa sijui darasa la 5 sijui la 6 hapo. Walimu wakaona huyu mtu ataondoka kichwani hana kitu. Ikabidi sasa aondolewe kwenye darasa, awe akawekewa mwalimu wa kumsaidia. Walikuwa wengi tu, akawekewa darasa lao ili sasa angalau wakimaliza waambulie hata kusoma, wasikose vyote. Lakini huwezi amini, huyo jamaa leo ana hela, hata mimi hizo hela sina. Nataka nikwambie ukweli, ni mfanyabiashara mzuri kweli kweli, lakini darasani alikuwa zero. Zero kabisa. Mwambie mwenzako alikuwa aje darasani wewe? Muone tu hapa, akikupa matokeo yake utakaa hapo, utahama hicho kiti. Kwa hiyo tuendelee tu. Kwa hiyo Mungu, kazi kubwa ya mwanadamu ilikuwa si kutengeneza Eden. Kazi kubwa ya mwanadamu ilikuwa ni kulima na kuitunza Eden. Kwa sababu Eden ilishafanyaje? Ilishatengenezwa. Mmenipata hapo eh? Jambo la tatu. Andike hivi. Lazima kujua kila mtu ana Edeni yake. Hapa sasa. Lazima kujua kila mtu ana Edeni yake na ana mazingira ya mti wa uzima na mabaya na mti wa uzima. Hapa sasa ndio shughuli. Lazima kujua kila mtu ana Edeni yake na ana mazingira ya mti wa uzima na mabaya na mti wa uzima. Halo? Yaani kwenye Edeni yako Mungu aliotesha miti ya kila aina, lakini pia aliotesha nini? Mti wa uzima na mabaya, lakini pia Mungu aliotesha nini? Mti wa uzima. Nirudie tena. Nimesema hivi, lazima kujua kila mtu ana Edeni yake na ana mazingira ya mti wa uzima na mabaya na mti wa uzima. Kila mtu. Unisikilize. Ili kama kuna mahali shetani ameharibu Edeni yako tukafanye matengenezo. Haleluya, haleluya. Unisikilize vizuri ninakokupeleka. Kwa sababu leo ni siku ya kwanza, nataka nikuwekee msingi mzuri. Nimesemaje? Lazima kujua kila mtu ana nini wapendwa? Ana Edeni yake na ana mazingira ya mti wa uzima na mabaya na mti wa uzima. Yaani kwenye hiyo Edeni yako Mungu ameotesha huko mti wa uzima na nini? Na mabaya. Pia ameotesha mti wa nini? Wa uzima kwenye Edeni yako. Mwanzo sura ya 2 aya 9. Mwanzo sura ya 2 aya 9 inasema hivi: Bwana akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa. Hii sasa ni akina mananasi, si ndio eh? Hawa ni wakina nini? Kina mananasi, kina mapera, kina maembe, hawa. Kila mti ambao unatamanika kwa macho na kufaa kufanyaje? Kuliwa. Halo? Na mti wa uzima katikati ya bustani. Alafu katikati ya bustani Mungu akaotesha nini? Mti wa uzima. Alafu akamalizia na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo Mungu aliotesha miti mingapi? Mitatu. Wa kwanza ulikuwa ni nini? Mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, ndo akina maembe. Ehe. Alafu mti wa nini? Wa uzima akaweka katikati ya nini? Ya bustani. Alafu akaotesha mti wa tatu, ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa leo hii tuachane na mti wa uzima, tutakuja kuongelea huko baadaye. Tuachane na mti wa maembe kwa sababu tunayala, si ndio eh? Tunazungumza habari ya mti wa ujuzi wa mema na sasa andika hivi: mti huu wa mema na mabaya, mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya unatoa nini ndani yake? Sasa matunda yake ni yapi? Ngoja nikuonyeshe. Mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya ndani yake unatoa Mahangaiko moyoni. Unatoa nini wapendwa? Mahangaiko moyoni. Unatoa maumivu mwilini, tutakuja kuyaona, lakini pia unatoa kifo cha kiroho na cha kimwili. Huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ndani yake unatoa mahangaiko moyoni, maumivu mwilini na kifo cha kiroho na kimwili. Unanielewa vizuri wapendwa, eh? Ni kweli Mungu ametuumba kwa kusudi lake. Kila mtu ameumbwa kwa sababu Mungu ana kazi na wewe. Lakini kumbuka, kabla ya kuumba alituandalia Edeni. Maana yake mazingira ya sisi kutumikia nini? Kusudi lake. Mungu alishayaandaa. Kama alikuandaa kuwa mwimbaji, maana yake lazima atakupa sauti ya kuimba. Si kweli wapendwa, eh? Kama alikuumba mwalimu, lazima atakupa uwezo wa kufanyaje? Wa kufundisha. Kama alikuumba mfanyabiashara, maana yake lazima atakupa huo uwezo wa kufanya nini? Biashara. Kama alikuumba mama uwe na watoto, atakupa huo uwezo wa kupata watoto. Kama alikuumba baba uwe na watoto, lazima huo uwezo atakupa. Maana yake usipokuwa nao, kuna mahali umeupoteza. Halo? Usipokuwa nao kuna mahali umefanyaje? Umeupoteza. Umeupotezaje? Yamkini umeenda kula mti wa nini? Wa ujuzi wa mema na yamkini umeenda kula ambacho uliambiwa usifanyaje? Usile. Andika hivi, maana yake ni nini? Hivyo hivyo kama swali, maana yake ni nini? Andika hivi. Katika kulitumikia kusudi la Mungu kuna mambo ya kufanya na mambo ambayo si ya kufanya. Ndicho tunafundisha kwenye kitabu cha Mwanzo. Ndio fundisho tunalipata kwenye bustani ya Edeni. Katika kulitumikia kusudi la Mungu kuna mambo ya kufanya na mambo ambayo si ya kufanya. Kwa kweli lipo kusudi la Mungu kwa kila mmoja wetu. Lakini katika kulitumikia hilo kusudi la Mungu yako mambo ambayo Mungu ameruhusu tuyafanye, lakini uwe na uhakika kuna mambo Mungu hataki tufanyaje? Tuyafanye. Maana katika miti aliyootesha kwenye Edeni yako kuna ambayo amekuruhusu ule na kuna ambayo hataki ufanyaje? Hataki ule. Angalia Mwanzo sura ya 2 aya 16 na 17. Twende taratibu, alafu kuna vitu nitakuonyesha hapa mwisho. Alafu tutaanza kuviombea leo. Ili tuhakikishe mpaka tunamaliza somo hili kila mmoja amerudi kwenye Edeni yake. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kila mmoja amerudi kwenye Edeni yake. Tumsifu Yesu Kristo. Mama nani kama ananisikiliza kwa makini? Hebu mshtue. Mama nani, unaniona kweli? Asante Yesu. Naona umezama sana. Sasa huko kuzama nikawa na wasiwasi unaniombea au umelala? Kumbe unaniombea. Sawa, tuendelee. Mwanzo sura ya 2 aya 16 na 17. Inasema hivi, Bwana Mungu akamwagiza mtu. Akamwagiza huyo mtu. Sikiliza sasa, mwambie mwenzako Mungu anakuagiza. Mtikishe kidogo, mwambie Mungu anakuagiza.
Mungu anakuagiza.
Angalia maagizo anayokupa. Anasema hivi. Akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Matunda ya kila mti wa bustani unaweza kufanyaje? Unaweza kula. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usifanyaje? Usile. Mwambie mwenzako usile. Haya hutakiwi kufanyaje? Lakini huo mti upo, lakini matunda yake usifanyaje? Sio ya kula. Akasema hivi, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Ukila hayo matunda ndoa yako itakufa. Ukila hayo matunda kazi yako itafanyaje? Itakufa. Ukila hayo matunda biashara yako itakufa. Ukila hayo matunda watoto wako watakufa. Ukila hayo matunda utaenda mahali utakufa. Usifanyaje? Usile. Muulize jirani yako, umekula au hujala? Anakwambiaje? Kashaonja kidogo. Nitakuonyesha hayo matunda na tunayatafuna. Kwa hiyo Mungu anamwagiza akisema matunda ya kila mti kula.
Kiswahili kingine kwa wakati wetu, yako mambo ambayo tunaweza kufanya. Tunaweza wakati tunamtumikia Mungu, yako mambo ambayo tunaweza kutenda, lakini yako mambo ambayo tukiyatenda yataharibu kusudi la Mungu kwenye maisha yetu, yataua kile ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yetu, yatafanya Mungu atufukuze kwenye bustani ambaye ametuandalia. Haleluya, haleluya. Kwa sababu gani? Andika hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Kwa nini Mungu anakataa tusile? Kwa sababu gani? Andika hivi: nyoka yule aliyemdanganya Eva bado yuko mbele yetu mpaka leo. Maanake kama yule nyoka yupo, uwe na uhakika hata huo mti huu upo. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule nyoka aliyemdanganya Eva au Hawa mpaka leo yupo. Tumsifu Yesu Kristo. Na anatudanganya kweli kweli kwenye ndoa zetu. Anadanganya kweli kweli kwenye biashara zetu. Anatudanganya. Na nitakuonyesha namna anavyotudanganya, tunaingia mkenge. Na anatumaliza kabisa. Nimesemaje? Kwa sababu gani? Kwa sababu yule nyoka aliyemdanganya Eva au Hawa mpaka leo yupo. Angalia waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 11 aya 3. Halo? Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 11 aya 3 inasema hivi: lakini nachelea. Paulo anasema lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa ila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Unasikia Paulo anachosema? Anasema hivi, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa ila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Hebu sema mkauacha unyofu na usafi kwa nani? Kwa Kristo. Kumbe siku hizi anachotushawishi shetani ni ili tu, so ni ili kuacha unyofu. Maana yake kuacha unyofu maana yake nini? Ni kuacha maagizo aliyotupa nani? Mungu. Yes. Kwa sababu kilichomponza Adam na Eva mpaka wakajikuta wametenda dhambi na kufukuza kwenye Edeni si kitu kingine, waliacha kutii maagizo ya nani? Sasa Paulo anatuambia yule nyoka mpaka leo bado yupo, aliyemdanganya nani? Hawa. Anasema sasa na sisi tuwe makini. Mwambie jirani yako kuwa makini, asije akakudanganya kwa ila yake, asije akatudanganya kwa nini wapendwa? Akauharibu, akaharibu fikra zenu. Tumsifu Yesu Kristo. Shetani anatudanganya. Wako mabinti ambao wameharibu ndoa zao. Kwa nini wameharibu ndoa zao? Yamkini kabla huyu mtu hajaolewa alishika mume wa mtu. Halo? Alishika mume wa mtu. Na Biblia yangu inaniambia kwenye Galatia sura ya 6, chochote apandacho mtu ndicho atafanyaje? Ndicho atavuna. Umekuja kuingia kwenye ndoa na wewe wapako kachukuliwa. Yaani kile ulichopanda ndio unafanyaje sasa? Unavuna sasa. Asije akatudanganya. Mwambie jirani yako usikubali shetani akakudanganya. Ngoja nikwambie, ila huanza kwa mazuri. Halo? Yaani shetani anapotushawishi kwa ila zake, haji na mambo mabaya, anajua tutakataa. Anakuja na mambo mazuri mazuri. Hivi dada nani? Kwani huyu baba akikukunulia kagari, akakujengea kanyumba, hata kama ni mume wa mtu, kuna shida gani? Si bora uishi. Unasema ni kweli eti. Ya nini niteseke hivi? Eh? Kwa nini nipate shida? Wakati kuna kidume kimekuja. Unasema, Bwana, unajua shida zangu, wewe nihurumie tu. Unanijua Yesu. Sipendi kufanya, sipendi. Unajua mpaka moyoni. Ni kweli upendi, lakini umewekewa gari, umewekewa kanyumba, upendi. Lakini ni kweli umekosa upendo kwa mume wako. Umekosa, mume amekutelekeza muda mrefu. Alafu kuna jamaa ametokeza hapo, anakusemesha maneno mazuri, amekuwa faraja, unaambia, Yesu mara moja. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hivi nyie mnafikiria hawa alidanganywa kimchezo? Alionyeshwa vitu vizuri. Hebu sema vitu vizuri. Halo? Yaani unakutana na Kwenye ndoa zaidi ya miaka 10, 15. Mwanaume anamsemesha vibaya, mwanaume hana habari na yeye. Alafu kwenye kona kona, kwenye kupita kupita, unakutana na kaka ambaye Mungu amempa, amekuwa handsome, kazuri kweli kweli, alafu kana hela zake, anakwambia dada, kwa nini unateseka wakati mimi nipo? Unasema kweli upo baba. Kwa hila zake. Kwa hiyo anapokuja kutudanganya, haji na mambo mabaya. Na ndio mahali tunapoteza Edeni yetu, kwa sababu uwe na uhakika ukikubali ila yake ukatenda dhambi, kuna kitu unakipoteza kwenye ulimwengu wa roho. Maanake ile bustani ambayo Mungu alikuweka atakuondoa. Wengi tumeondoka kwenye bustani zetu kwa sababu tumeshawishiwa na kwa ila za shetani, tukakubali, tukapoteza Edeni zetu, tukapoteza. Hello, ngoja nikwambie, ila huanza kwa mambo mazuri, kisha mabaya hutokea baadaye. Ili lengo kubwa la ila za shetani ni ili akutoe katika kusudi la nani? Ndio hilo tu. Yaani hakuna kingine shetani anachotafuta kwenye maisha yako. Lengo kubwa ni ili akutoe kwenye kusudi la Mungu. Hilo tu. Angalia Injili ya Luka. Ngoja nikuonyeshe Yesu mwenyewe alikutana nacho eti. Sio sisi. Hata Yesu alikutana nacho. Injili ya Luka sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 8. Yesu naye alikutana nacho. Ili nataka nikwambie haya mazingira yapo mpaka leo. Na ndio mahali tunapoteza kusudi la Mungu. Tunaishi kwa mateso, tunaishi kwa shida. Wakati wengine tunaombewa na kuombewa. Kumbe baraka zetu tumeziacha wapi? Eden. Alafu tuko nje. Hatutaishi kama tuko Eden. Lazima tuteseke. Tumsifu Yesu Kristo. Hivi Adamu alipotoka Eden alipata raha? Mateso. Aliambiwa utakula kwa jasho. Maana kama aliambiwa utakula kwa jasho, Mungu hakumuumba Adamu ale kwa jasho. Wewe na uhakika alishamwandalia kila kitu kitakachomwezesha Adamu kufanyaje? Kula. Na asile kwa nini? Kwa jasho. Asile kwa uchungu. Maana yake kila ambacho angekuwa anagusa Adamu kingekuwa na baraka. Nami naomba tunapomaliza maombi haya, kila ambacho utagusa kiwe na baraka. Haleluya. Haleluya. Lakini ili kiwe na baraka lazima kwanza turejee Eden. Injili ya Luka sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 8 inasema hivi. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu. Sikiliza. Maana unaweza kusema mwalimu, mimi nimejazwa Roho Mtakatifu. Ni kweli umejazwa. Mimi sina wasiwasi na hilo. Umejaa. Kwani na Yesu naye alikuwa amefanyaje? Amejaa nani? Roho Mtakatifu. Alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Akijaribiwa na nani sasa? Yaani yule Ibilisi aliyoingia Edeni akaenda akamvuruga Adam na Eva. Sasa anaenda kwa nani? Kwa Yesu. Inasema hivi, na siku hizo halikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Yesu aliona nini wapendwa? Kumbe Ibilisi haji ukiwa umeshiba. Anakuja ukiwa na nini? Afu anaanza. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Hivi unafikiri Yesu alikuwa na shida? Kutengeneza mkate pale Yesu alikuwa na shida? Kwa shetani alijua huyu ana huo nini? Huo uwezo anao. Lakini sikiliza. Yesu akamjibu, imeandikwa kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamuonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Miliki zote za ulimwengu, utajiri wa kila namna. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Hivi alikuwa anamuonyesha vitu vibaya hapo? Mama nani, unaonyeshwa mali. Kila yaani sasa hivi unapigika eh? Afu shetani anakuonyesha mali. Afu anakuambia tu ushauri anayokupa, vuruga ndoa yako, nakupa vyote. Sasa unajiuliza, hivi huyu mume amenitesa miaka yote hii, nimpige tukio au nimwache?